Mgombea rasmi wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi yani CCM, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amekutana na wanafunzi waliomaliza kidato cha sita wanaotarajiwa kuanza elimu ya juu visiwani Zanzibar. Akizungumza na wanafunzi hao, Dr. Mwinyi amewapongeza kwa kufanya vizuri katika mitihani yao ya mwisho, huku akielezea adhma yake katika elimu ya nchi.
Ndugu zangu, hakuna uchumi wa kisasa, hakuna uchumi mpya endapo tutakuwa hatuna wasomi. Lazima tuwe tuna wasomi ndio wafanye kazi ya kuleta hayo mageuzi katika uchumi wetu. Na kwa maana hiyo tunahitaji kutazama mfumo mzima wa elimu katika nchi yetu. Mimi azma yangu ni kupitia upya mfumo wa elimu katika nchi yetu. Na yapo mambo matano ya msingi ambayo tukiyafanya hayo elimu yetu itakuwa ya kiwango cha juu. Mambo hayo ni haya yafuatayo. Kwanza, lazima tutizame miundombinu katika elimu. Miundombinu ni lazima iwe mizuri, inayowezesha watu kusoma katika mazingira mazuri. Na kwa maana hiyo ninazungumzia majengo, iwe kuanzia elimu ya msingi, ya sekondari, vyuo mpaka vyuo vikuu. Lazima tuwe tuna miundombinu inayotosheleza na inayokidhi haja.
Dr. Mwinyi hakuacha kusisitiza amani na utulivu katika kipindi hiki cha kampeni na uchaguzi mkuu.
Tuhimizane swala zima la amani. Bila ya amani hakuna maendeleo. Bila ya amani yote tunayohubiri hayawezekani, kwa sababu tutakuwa tunafanya kazi ya kurudisha amani, hatuwezi kufanya kazi ya maendeleo wakati huo huo. Mimi ninawasihi ndugu zangu, sote tuhubiri amani, tuhakikishe tunafanya kampeni za kistaarabu ili hatimaye tufike wakati wa uchaguzi na tumalize uchaguzi, tushike serikali katika hali ya amani. Tuanze kazi mara moja ya kuwaletea Wazanzibari maendeleo tunayozungumzia.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amesisitiza wanafunzi hao kuwa wazalendo na nchi yao, kwani huo ndio usomi wa kimapinduzi.
Sasa na nyinyi vijana ambao kwa leo hii mnataka kupewa zawadi kwa kumaliza kidato cha sita ili muelekee kwenye vyuo mbalimbali, mnatakiwa muwe wa mfano huo katika ule usomi wa kimapinduzi, muende mukasimamie uzalendo wa taifa lenu. Wasiende kutokea watu huko baada ya kuingia vyuoni wakawapa propaganda na kasumba zisizofaa, hatimaye mnaenda kuwa wasomi, lakini mnarudi hapa mnakuwa ni wasomi bogus. Mkirudi hapa mnaungana na wale ambao kwenye taifa hili wengine wanahubiri uchumi mpya, wao wanaenda kuhubiri watu wakamwage damu. Hao hatuwezi tukaungana nao wala kuwaita wasomi, hata kama wana elimu. Kwa hiyo hilo ni moja tu dogo nimesema nilitolee mfano kwenye uzalendo au usomi wa kimapinduzi katika mnasaba wa uzalendo.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma, aelezea namna wizara yake inavyojitahidi katika kusimamia elimu visiwani Zanzibar.
Mheshimiwa, vile vile swala zima la elimu ya ufundi umelizungumza kwamba tutalizingatia zaidi. Na kwa hili Mheshimiwa, kwa vile nina dhamana kusimamia elimu, naomba tu nikwambie kwamba serikali ambayo ipo madarakani na zilizopita, swala hili linaliangalia vizuri kama ilivyo jina la Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Na kwa kweli tuseme kwamba katika kipindi hichi ambacho tuliingia, swala la elimu ya amali kidogo imepewa kipaumbele kikubwa sana na inakwenda sambamba pamoja na elimu ya kawaida. Na katika hili kwamba serikali inahakikisha kwamba kila mkoa kuwe na kituo ama chuo cha mafunzo ya amali. Na kwa sasa tunavyo vitatu na kuna viwili Mheshimiwa, hivyo bado havijaanza kazi, vinamaliziwa maliziwa katika masuala mazima ya ujenzi, na vikimalizika na hivyo maana vitakuwa ni vitano. Na kwa yale ambayo umezungumza kwamba kupitia mitaala upya ya elimu ya amali, nadhani kwamba ile haja ya mheshimiwa ambayo ameisema tayari kwamba imeanzwa, lakini tunaamini ukiingia tutakuwa tumepata na nguvu zaidi ya kuona kwamba linafanikiwa vizuri, ili kuona kwamba vyuo hivi vipya pia navyo zile kozi mpya za uchumi wa buluu na nyingine zote basi zinafanya kazi vizuri sana.
Nao vijana walijitokeza katika mkutano huo walikuwa na haya ya kusema.
Faraja yangu kubwa ni kwa Ushirikiano wa mgombea urais katika kiti cha CCM Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa vile kushirikiana nasi katika pongezi hizi na zawadi ambazo amenipatia kama ni mwanafunzi bora. Kwa kweli nashukuru kwa sababu kwangu mimi ni hamasa katika masomo yangu ya elimu ya juu. Najitahidi kwa vile zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nafanya mwanzo. Na vile vile wanafunzi wenzangu ambao wamelishuhudia hili aidha mubashara au wamehadithiwa, basi itakuwa kwa wao ni faraja tosha, wataongeza bidii katika masomo yao.